Mimi nataka niwaulize watu wa Siha, mumwambie mlezi wetu, hivi hamtushangai tumekuja kufanya nini hapa? Hamtushangai? Hii kazi simeshaisha. Mollel si mnamjua? Kazi alizofanya Mollel si mnazijua? Shule mnaziona? Akanizidi na mimi mbunge mjanja, shule ya mkoa ikajengwa hapa. Hapa kata hii tu si kuna kituo cha afya? Shule si ipo? Lami si mnaona? Na si mnajua anavyopambana kuhakikisha mashamba yenu yanarudi? Hivi mnataka nini tena? Mollel oye! Tarehe 30 tuna jambo letu, si ndio? Wangapi wanaenda kumpigia kura Mollel tuone? Ah, huku sijaona huku. Wangapi wanaenda kumpigia Mollel kura? Sasa niwaombe tarehe 30 kila mtu ajitokeze, hakikisha wewe, mke wako, watoto wako tunaenda kwenye kupiga kura. Na kwa taarifa yenu, kama hujawahi kuongea vizuri na mme wako, hiyo ndio siku ya kuongea na mme wako vizuri. Kama hujawahi kumuita baby, hujawahi kumuita daddy, ndio siku ya kumuita, si ndio? Na wakina mama muongoze. Tunaenda kwenye safari ya kuimarisha maendeleo yetu. Mollel amefanya kazi kubwa sana. Na mimi mlezi nimepewa nafasi mama, kushukuru na mimi jina langu kurudi kugombea kule Hai. Na watu wa Hai wakanipa kura nyingi. Lakini nashukuru kwa rafiki yangu Mollel hapa kurudisha jina lake. Sasa mzee, mimi niwaombe watu wa Siha, nirudishieni rafiki yangu basi aisee. Mtanirudishia rafiki yangu bungeni eh? Nimekuja leo kumfuata hapa. Mnanipa niende nao bungeni? Mimi nitawashangaa hivi wale jamaa kweli kweli hivi, na nyinyi watu wa Siha nimewashangaa. Hivi vile vijamaa vinaweza kupambana na Mollel kweli? Wale watu kweli mkasubutu eti wagombee na Mollel? Yaani wakipata kura moja wale jamaa, mimi nitawashangaa. Haki ya nani? Mimi nitatoa nauli tumpeleke mtu tukampime kama yuko sahihi. Mabarabara, vituo vya afya, shule, maji, anapambana na ninyi kuhakikisha ushirika unaimarika. Mnaenda kumfananisha na ule vile vijamaa vile. Kwa hiyo mmenihakikishia eh? Ndugu mgeni rasmi, nikwambie tuko vizuri.
Viongozi wetu wanakuwa tu wanaenda kukumbushia, lakini anayetuletea ile baraka anakuwa mwenyekiti wa chama chetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Naamini wote tutakubali kwamba ametenda. Na mimi kama msaidizi wake kwenye nafasi moja nawaahidi kusema kwamba atatenda. Lakini zaidi ya yote anaomba sana sana uzalendo tuliouonesha, kukataa kuchochewa, lakini kukataa kuvunja tunu za nchi yetu ambayo tunu namba moja ya Tanzania ni amani na upendo. Tumeweza kuvilinda. Tunashukuru sana kama taifa.
Ushindi wa madiwani wote kata zote, tumebakiza kiporo kichache cha kaka yangu Mollel. Wangapi wananiahidi wataenda kumpa kura? Mollel oye!
Ukiingia ndani utakuta watu wamekaa wamejikusanya sana kwenye nyumba za mabanzi, si ndio? Ilikuwa jambo lenu la pili, kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Na kwa maana ya tarafa yote, maanake kuna kata nyingine kwa mbele na kuna nyingine kwa mbele. La pili ni makazi. Lakini swala lao la tatu ilikuwa ni lami. Lami ipo haipo? Wangapi wameona lami? Wangapi wameona lami? Wangapi wameona lami? Silikuwa mnabadili, mnaambiwa baada ya mimi kushinda mtaenda kwa matrekta sanya. Sasa hivi mnafanyaje? Sasa hivi mnafanyaje? Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Lakini nataka nikuambie kwa wananchi hawa walikuwa hawana shule. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela, wamejengewa darasa la kwanza mpaka la saba na chekechea na shule imeisha, wana shule yao mpya. Na diwani wao yule pale Mwamba anaitwa Stanley Nkini.